Mambo vipi guys, karibuni sana. Hii ni Bongo Fasta na niwatakie heri ya mwezi mpya, mwezi wa tatu mwaka 2020. Mwezi unazidi kusonga na imani hata mipango uliyojiwekea inaanza kujiseti vizuri, na kama bado usijali, kuna miezi kadhaa mbele ambapo Mungu atakujalia kuweza kufikisha kile ambacho ulikipanga kwa mwaka huu 2020. No pressure, fata mawazo yako, usifate mawazo ya mtu mwingine. Sasa mimi naitwa Justin Shedi, niko vizuri sana siku ya leo na niko tayari kuweza kukudondoshea bonge moja la news kuhusiana na entertainment. Tuachane kidogo na masuala ya falme na simulizi mbalimbali, au vipi? Sasa wengi tunafahamu kwamba Diamond sasa hivi ana idadi ya watoto kadhaa ambayo kwa umri wake inashtua kidogo kwa mtu ambaye hajaoa, lakini pia tumekuwa tukiona kwamba Diamond anajitahidi sana kuchanganya nchi mbalimbali, Tanzania, Kenya, na nchi nyingine na Uganda ametua, tuone labda kuna Rwanda na Burundi au vipi. Lakini pia watu walikuwa wanajiuliza kwamba Diamond ataoa lini na vitu kama hivyo, lakini mwanzo kabisa, miezi ya nyuma kabisa, kati Diamond kwa mara ya kwanza na Tanasha wameonekana katika club moja huko nchini Kenya, ambapo Tanasha kwa mara ya kwanza kabisa alionekana na mimba. Mwanadada Mange Kimambi aliweza kuweka video akamuonya sana Tanasha Donna akisema kwamba na yeye ataachwa hivyo hivyo hivyo. Lakini pia hata Zari the Boss Lady alijaribu kuweza kumuonya Tanasha Donna na akasema kwamba ajiandae kuweza kumhudumia mtoto peke yake, lakini watu wakamwattack sana, wakasema kwamba Zari the Boss Lady ana wivu na Tanasha Donna kuwa na Diamond. Sasa vitu hivi vimeanza kutimia, au tuseme unabii umeanza kutimia. Lakini pia hata Bongo Fasta tuliwahi kuweka video tukisema kwamba Diamond pamoja na Tanasha hawatooana. Naona utabiri umeshaanza kutimia. Na hivi karibuni weekend nzima hii kumekuwa na info au kumekuwa na fununu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wameachana kutokana na kile ambacho walikuwa wamekiandika andika Tanasha Donna mambo mbalimbali, mafumbo fumbo na vitu kama hivyo. Na hii habari sasa imeweza kumfikia dada wa taifa wa Tanzania lakini aliyoko nchini Marekani, Mange Kimambi. Na wengi sasa hivi tumemwona Mange Kimambi amekuwa kimya kidogo, lakini ameamua kuongelea swala la Diamond, na sio mara ya kwanza kwa Mange Kimambi kuongelea swala la Tanasha Donna pamoja na Diamond au kuongelea masuala ya Diamond kiujumla. Wanagombana, wanapatana na vitu kama hivyo, anamponda, anampa ukweli, yote maisha yanazidi kwenda. Lakini sasa hivi issue ya Tanasha Donna, Mange Kimambi ameamua kuandika posti ambayo amedai kwamba itafutwa muda wowote. Kwanza amemposti bwana Diamond akiwa kwenye pozi matata kabisa, ametulia na shati lake la njano la dot dot, ambayo picha hiyo imetoka kwenye video ya Jeje. Lakini alichokiandika kimegusa hisia za watu wengi wa Tanzania pamoja na watu mbalimbali 17,332 wameweza kulike mpaka muda huu ninavyoirekodi, lakini pia maneno aliyoandika ndio yamegusa watu wengi. Tuachane na kale ka sehemu ambako ameandika Kiingereza kwa sababu usielewa tena Kiingereza kigumu, lakini sehemu ambayo ameandika Kiswahili aliandika maneno yafuatayo, na mnukuu Mange Kimambi: sio sawa kumlaumu Diamond, hawa wasichana wanajiletea wenyewe haya matatizo, na hisi dai sasa anaogopa hata kuwa na girlfriend, maana hawezi enjoy dating kama vijana wengine. Akisema date mtu siku mbili tu anambebea mimba. Mama Dangote ana matatizo yake makubwa tu, ila kuna saa huwa anamuelewa. Mimi kama mama wa watoto wa kiume, eti msichana mjue Kenzo wiki moja tu mimba. Haki nitamdharau huyo msichana, nitahisi kuna alichofata. Tena ndo ahamie kabisa na kuishi kwa mwanangu. Haki nitahisi mwanangu kabeba changu, maana atakuwa hana wazazi wala malezi. Anaendaje tu kuishi kwa mwanaume kamjua siku mbili na ana mimba juu? Haki nitamshauri Kenzo asioe huyo mwanamke, anipe mjukuu nilee, ila mama mtu hapana. Hivi where are the days ambazo mabinti wanaozeshwa na wazazi wao? Tanasha, just hold this L and don't be looking for public sympathy with them quarters. Be glad you at least left with a career. Everyone told you how this was going to play out. Seriously, yeyote anayemlaumu Diamond hana akili. Hawa wasichana tamaa zao za maisha ya ustaa ndo zinawafikisha hapo. Na wewe Diamond jamani, kama hupendi kutumia kondom basi huwa unakojoa nje, mbona mshamba wewe? Wanaume mastaa wenye visenti vyao wasiotaka kulipa ma child support wanapigaga mabao ya nje tu. Hata demo akwambia anatumia pills, sijui yuko safe, wewe usimsikilize, piga mabao ya nje. Ila nahisi wewe umeathirika kisaikolojia, vile watu walisema huwezi kuzalisha, so now unazalisha tu. Jamani, umesha to prove wrong, tumekubali. Sasa stop kukojolea watu ndani. LOL. Na hata ukitumia condom au ukimkojolea nje, still protect your seed. Chukua condom mwenyewe, iflash au mfute kabisa na taulo. Mademu wengine ni kauzu na nusu, atazinyonya na syringe ajichome mimba pale pale. Haki nikisikia umekipa tena kijitu mimba na kupandia ndege na kuja kukupiga mabao kama dada yako. Haki hii kitchen party nimekupa leo, isipokusaidia basi tena, maana nimeshastaafu hizi mambo, ila imebidi nikusaidie kidogo. Hashtag inafutwa, akimaanisha kwamba hiyo post itafutwa. Nimemnukuu hapo Mwisho Mange Kimambi alichokiongea. Na hiyo ndio ilikuwa posti ya Mange Kimambi kuhusiana na kile ambacho anakifikiria kuhusiana na Diamond kupata watoto na wanawake na nini. Na sasa hivi Mange Kimambi ameamua kwa upande wa Diamond, kama unavyoona amemprotect na kudai kwamba kila wakati ambapo anakuwa anajaribu kuwa na girlfriend atakuwa anaogopa kwa sababu wanawake hao watajaribu kujipatisha mimba kwa makusudi ili wawe na Diamond. Lakini pia hata wakiachana, wanawake hao watakuwa na haki fulani ya kupata child support, fedha na nini za kuhudumia mtoto. Kwa hiyo Diamond atakuwa analipa, analipa, analipa kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi analipa kwa Tanasha, analipa kwa Hamisa Mobetto, lakini pia kwa Zari za Boss Lady. Japokuwa Zari amekuwa akikanusha kwamba Diamond halipi, lakini ukweli inawezekana kuwa analipa hizo fedha. Lakini pia Mange Kimambi amemshauri Diamond awe mwangalifu sana kwenye kumwaga ndani na vitu kama hivyo, ili aweze kuzilinda mbegu zake, asiweze kuwa anapata watoto bila kutarajia au bila kupenda. Na hii inaonekana kabisa kwamba Diamond huwa anabambikiziwa mimba au anapewa taarifa tu, bwana kuna mimba yako hapa. Kwa hiyo inawezekana kabisa Diamond yeye anakuwa hayuko tayari, lakini inakuwa ishatokea, kwa hiyo hana la ziada au hana la kufanya. Kwa hiyo inabidi akubali tu alee mtoto na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo huu mjadala umekuwa ukiongelea sana hivi sasa kuhusiana na Tanasha kuweza kuondoka kwa Diamond. Sasa hatujajua kwamba Diamond amemfukuza au familia ya Diamond imemkataa Tanasha au kilitokea nini, lakini juzi tu walionekana wako pamoja na nyimbo imetoka. Kwa hiyo hili jambo linaonekana limekuwa ghafla tu kwamba inawezekana kama kuna kakikao fulani kaliwekwa, Tanasha inabidi uende kwenu au vipi na vipi. Bado hatujapata confirmation kutoka kwa Diamond pamoja na Tanasha mwenyewe, lakini time will tell. Na Zari pia ilianza hivi hivi, tukaona kama rumors na nini, lakini baadaye tukaja kuconfirm kwamba Diamond na Zari wameweza kuachana kwa sababu Zari aliweza kuongea kwenye mtandao wa kijamii. Lakini pia hata Hamisa Mobetto ilianza rumors na vitu kama hivyo, lakini baadaye tukaja kuconfirm kwamba hawa hawako pamoja au kuna mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwaga na rumors hivi mpaka itakavyokuwa proved right kwamba tunaweza kujua ukweli kwamba Tanasha aliondoka kwa Diamond, lakini pia aliondoka kwa kufukuzwa au kwa kuachwa na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi Mange Kimambi ameamua kumpa kitchen party Diamond, na kama alivyosema kwamba post hii hapa atakwenda kuifuta, na sisi wataalamu wa mambo kutoka hapa Bongo Fasta tumeshainyaka kuweza kukuletea wewe. Mimi naitwa Justin Shedi, lakini pia kama unataka tuwe marafiki ni follow kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi, nitumie hata message DM, nipe hi, nitakujibu kwa wakati. Lakini pia unaweza kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale video zitakapowekwa.